Ndege ya Air Tanzania, na leo nyote ni mashahidi, ndege ya Air Tanzania imefika Pemba. Kweli si kweli jamani? Si mmeiona? Iko pale Bombardier Q400. Ni ndege kubwa ambayo kwa mara ya kwanza kwa Pemba ndio tunaleta ndege kubwa hii. Tunajua Pemba ziko ndege nyingi zinakuja, lakini hii ndege ya kipekee, ni ndege kubwa, ni ndege yenye sifa tofauti kabisa na ndege nyingine zinazokuja hapa. Mimi ni mdau mkubwa wa usafiri wa anga, lakini ikija ndege yetu ya Bombardier Q400 najua ni ndege ambayo ina sifa za kipekee. Ninachukua fursa hii kuwaomba sana wananchi wa Pemba watumie ndege yetu ya Bombardier Q400. Msiache hizo nyingine, hizo nyingine pia ni muhimu, lakini Bombardier Q400 ndio first priority yetu. Sikutakiwa niseme hivyo mimi kama waziri kwa sababu nasimamia ndege zote, lakini kwenye hili bado nasema hii ni ndege yetu, ni ndege nzuri, ni ndege yenye sifa nyingi, na nawaomba Watanzania wote watumie ndege yetu ya Bombardier Q400. Ndugu wananchi, pia ninapenda kuipongeza kampuni yetu ya Air Tanzania kwa kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu wakuu, yaani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Mwinyi kwa kutoa maelekezo, na leo hii Air Tanzania mmelitekeleza jambo hili kwa vitendo. Kama alivyosema mtendaji wetu mkuu Injinia Ulanga kwamba tunafanya safari za Pemba mara tatu kwa wiki, Jumanne, Ijumaa na Jumapili. Lakini kama tutakuwa na abiria wa kutosha, tutafanya mara 7 kwa wiki, yaani kila siku tuko tayari kuhudumia soko la Pemba. Sasa hili ni ninyi wananchi wa Pemba, tumieni fursa hii, changamkieni fursa hii. Hii ni ndege yenu, ni ndege ya kisasa, ni ndege yenye uwezo mkubwa. Aidha, ninapenda kutoa pongezi kwa wananchi wa Pemba kwa tukio hili linalofungua ukurasa mpya wa historia ya usafiri wa anga nchini. Kuanza kwa safari hii Dar es Salaam Pemba kupitia Unguja ni matokeo ya maono ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar, wa kutoa kipaumbele kwenye usafiri wa anga. Nyinyi vijana wengine hapa, Air Tanzania oye! Wengi hapa ni vijana wadogo. Air Tanzania ilikuwa inakuja Pemba miaka mingapi, Injinia Ulanga? 30 iliyopita ilikuwa inakuja Air Tanzania. Kwa muda mrefu ilikuwa haikuja, lakini kwa msukumo wa dhati kama alivyosema Injinia Ulanga, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kipaumbele cha pekee cha kufufua Air Tanzania. Kwa msukumo huo leo tumekuja tena hapa Pemba. Kwa vile ndugu wa Tanzania, hasa wa Pemba, tumieni fursa hii kuichangamkia ndege yetu hii ya Air Tanzania, lakini msisahau na mashirika mengine ya ndege. Nikisema Air Tanzania bila kuwataja mengine sitowatendea haki, kwa sababu mimi ni waziri na jukumu la kusimamia mashirika yote ya ndege hapa nchini.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana leo katika hafla hii muhimu sana na ya kihistoria katika uzinduzi wa safari ya moja kwa moja za Air Tanzania kutoka mji wa Dar es Salaam kupitia Unguja na kufika hapa Pemba. Kwa heshima kubwa napenda kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi mahiri unaoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kushirikiana na ATCL na kupitia na taasisi ya Zanzibar Airport Authority kwa kuimarisha huduma za usafiri wa anga kati ya Zanzibar na bara. Tunakushukuruni sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Bodi Ya wakurugenzi na management na wafanyakazi wote ya kampuni ya ndege Tanzania, ninayo fursa ya kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali kwa kuweka uwekezaji mkubwa unaendelea kufanya na kuimarisha kampuni yetu ya ndege Tanzania ya Air Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada za serikali zimekuwa na matunda makubwa na itakumbuka kwamba mwezi Machi mwaka 2025 tulizindua safari katika mikoa ya Mtwara na Iringa, na kufuatia mwezi Aprili tuliweza kwenda katika mji wa Kinshasa katika nchi ya Demokrasia ya Kongo. Safari hii ziliweza kupokelewa vizuri sana sokoni, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya abiria 320 hutumia Air Tanzania katika safari za Iringa, wastani wa abiria zaidi ya 370 upande wa Mtwara na 500 kwa Kinshasa katika kila wiki katika vituo hivi. Tunamshukuru Mungu kwamba katika ufanisi uliojitokeza, kwa bahati tumeweza kufanya uwekezaji ambao serikali umeweza kutuongezea uwezo kama shirika. Kwa sasa tunajivunia kwamba ATCL ina jumla ya ndege mpya 15 ambazo zinafanya matumizi mbalimbali hapa ATCL. Sambamba na hapo tuna ndege ya Q300 ambayo ilirithiwa na serikali hapo awali. Kwa hiyo tuna ndege 15 za abiria na ndege moja ya mizigo. Na katika ndege hizo ndege 7 zimenunuliwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania. Naomba tumshukuru sana sana kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika.